Na mtazamaji wa Faruku Online TV, huu ni mwendelezo wa ufunguaji wa kampeni kwa kata mbalimbali zilizopo hapa manispaa Mtwara Mikindani. Hapa ni kata ya Mtonya, Bi Shadida Ndile. Leo hii ameweza kufungua kampeni hizi kwa kuelezea mipango mikakati ya kuendea miaka 5 ijayo. Kabla ya hayo pia wananchi na wadau mbalimbali walipata nafasi pia ya kuweza kufanya maandamano ya amani ya kuweza kumpokea mgeni rasmi, huku wengi wakishuhudia ama wakishiriki safari hiyo ambayo pia ilikuwa imeanzia Mikindani mpaka eneo la Mitengo. Mara baada ya hapo basi viongozi mbalimbali pia walipata nafasi ya kuzungumza na juu ya kuweza kueleza kile ambacho Bi Shadida Ndile anaenda kukifanya kwa miaka 5 ijayo.
Nataka niwaambie wanamtonya, Shadida alikuwa ni mwanamke pekee diwani wa kata kipindi kilichopita. Sasa hivi ameongezewa wadogo zake wawili, diwani wa Chuno na diwani wa Kisungule. Kwa hiyo niwaombe na mtambue, mna diwani aliye bora, mna diwani aliye na uwezo wa kuwasemea sehemu yoyote wanawake wa Mtonya na wababa wa Mtonya na vijana wa Mtonya. Msifanye ajizi. CCM oye!
Mnayaona na mwenyewe atakuja kuyazungumza. Basi ndiye alikuwa msimamizi mkuu na sisi tulikuwa washauri wake. CCM oye! Nani kama Shadida? Hakuna. Nataka niwaambie wanamtonya, hamtakiwi kukosea, hamtakiwi kufanya jambo lililo tofauti na ambalo mmewahi kulifanya hapo mwanzo. Shadida Ali Ndile ni mtumishi wenu, mmemtuma kwenye halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani kwa kipindi cha miaka 5 na matunda yake mmeyaona. Na mimi naweza kuthibitisha hilo kwa sababu mimi mwenyewe mpaka kufika hapa nilipofika ni kwa sababu ya usikivu, uelevu, lakini kwa sababu ya uwarimu ambao nao Shadida Ali Ndile, kwa sababu yeye ni mtumishi wa watu wote. Kwa hiyo niwaombe wana Mtonya, mchague Shadida Ali Ndile siku ya tarehe 29 inapofika. CCM oye!
Chama hiki hakijamleta mwingine kwenu, kimemleta nani? Shadida. Naombeni mtuletee huyu dada. Naombeni mtuletee madiwani wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo ya Mtwara mjini. Naomba mtuletee Joel Nanauka.
Pia masaa 24 kwenye kituo cha afya, lakini si hivyo. Nilikuwa meya, nikampigia Dada Samia, nikamwambia manispaa Mtwara Mikindani hatujapata hospitali ya wilaya. Daktari Samia Suluhu Hassan ameshusha mzigo, hospitali inajengwa, inakamilika, muda si mrefu tutapata huduma za kiwilaya kwenye hospitali yetu pale Mji Mwema. Samia oye! Samia safi! Samia moto moto! Uwezeshaji wanawake kiuchumi, vijana na watu walemavu. Nyinyi baadhi yenu ni mashahidi. Mfuko wa asilimia 10 wa manispaa Mtwara Mikindani nimekuwa nikishusha fedha kwenye kata ya Mtonya kwa ajili ya mikopo ya kina mama, vijana na walemavu. Mikopo imetoka haijatoka? Mikopo imetoka haijatoka? Walikuwa wakipiga kelele, mvua ikinyesha kwa kudra za Mwenyezi Mungu, mji wetu uko chini sana Mtwara hii. Maji wakati mwingine yanaingia majumbani. Dume mzima maskini ya Mungu na Mungu Mwenyezi Mungu amsemee. Mvua imenyesha, maji kwa majumbani, CCM imeleta maji. Inna lillahi wa inna kupitia kitabu cha ilani ambacho kaka yangu mgeni rasmi amekiongea, kuna mipango mizuri ya miundombinu, nasi ni wanufaika katika hatua ya mifereji. Naombeni mnipe kura, naomba mpe kura Daktari Nanauka, naombeni mpe Daktari Samia Suluhu Hassan, tuweke sawa mambo yaende. CCM oye! CCM safi! Wazee mupo? Zunguka Mtonya.
Naam, umesikiza kile ambacho kimezungumzwa hapo kutokea hapa kata ya Mtonya iliyopo tarafa ya Mikindani, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani hapa mkoani Mtwara. Hapo mengi pia umeweza kuwasikia hapo kwa viongozi mbalimbali, lakini pia kwa mgombea mwenyewe kupitia Chama cha Mapinduzi Bi Shadida Ndile. Faruku Online TV pia tumekwisha fika tamati juu ya taarifa hii. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuweza comment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Faruk Ngonyani. Bye bye.